Na niwasihi tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Juzi tumekuwa na mambo misukosuko kidogo, kwa sababu mnajua vile kumekuwa na vita katika sehemu ya Mashariki ya Kati, kati ya Marekani na Iran na Israeli. Mahali tunatoa mafuta, njia zimefungwa, meli zinapitia njia mrefu ndio zifike Mombasa, kwa sababu zile njia za kawaida zimefungwa. Insurance ya mafuta imepanda, mafuta yenyewe yamepanda, transport ya mafuta kwa sababu njia ni ndefu imepanda. Na mimi nataka niwahakikishie, serikali ya Kenya inafanya vyovyote vile kuhakikisha kwamba tumedhibiti hiyo bei, hata kama kuna hiyo msukosuko, ndio wananchi wasiumie zaidi. We are working hard. Already tumepunguza kodi ambayo ilikuwa 16% ya mafuta, tumetoa 16%, tumeleta 8%. Vile vile tumeweka pesa ya serikali in the last 2 months 12 billion shillings, actually 13 billion, ambaye ni ya kusaidia kupunguza hiyo bei. Kama hatukutoa hiyo 13 billion, kama hatukuweza kupunguza hiyo VAT, hiyo mafuta karibu ifike shilingi 300 na wananchi wengi wangeumia. So we are trying to moderate, na bado tunaangalia ni hatua ingine gani tunaweza kuchukua ili tuendelee kudhibiti hiyo hali, hiyo bei hata zaidi. Mimi nawaomba tuwe wavumilivu, tuwe watulivu, na kama mtu ako na maoni anatoa kwa serikali, tutoe kwa njia ya amani, tusiharibu mali, tusitatize wenzetu. Tuko na barabara zingine hapa Mwala, sio hii peke yake. Tuko na barabara ya kutoka Kivandini mpaka hapa Miseleni, kilomita 21, bilioni 1.2. Nimesema nasia ya kwamba sio barabara hii peke yake ya Miseleni Katheka kwa Mwaura, iko barabara ingine ambayo huyu Mheshimiwa Kawaya amewatafutia, ambaye inatoka pale Kivandini mpaka Miseleni, kilomita 21, 1.2 billion shilling. Kawaya ni fire si fire? Aendelee kukaa na serikali, athũkũme serikali, athũkũme serikali, akae kwa serikali, akae hapa. Hiyo barabara ikijengwa itasaidia watu ya Mwala, na hakuna mwingine ako na uwezo wa kujenga barabara isipokuwa serikali ya Kenya. Niseme nisiseme? Wale watu wanakuja kuleta fitina hapa wanaweza jengea wananchi barabara? Niseme ya kwamba Kivandini Miseleni 21 kilometers 1.2 billion is on course. Mimi nataka nirudi baada ya kama siku 10, wiki 2, tuende tuangalie hiyo barabara tukiwa na Kawaya, ama namna gani? Na hao viongozi wa Ukambani ambao tuko nao hapa ambao watawasalamia. Iko barabara ingine, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na kabla nitaje barabara ya tatu, huyu Kawaya, kwa sababu rais ndiye alikuwa amempatia hiyo barabara ya Kivandini kukuja mpaka hapa Miseleni, ameniambia kuna kasehemu kadogo kamebaki kilomita kidogo, na kwa sababu rais amenipatia 21 kilometers, wewe fireman ni deputy president, si uniongezee kilomita 3? Ameniambia, unajua sasa nikirudi kwa rais kumwambia niongezee 3 kilometers, atauliza sasa si niko na deputy? So iko kilomita 3 amesema ikifika hapa Miseleni tuinue kidogo ipite iende Ulaani Primary School. Na huyu Kawaya aliniambia alisomea hiyo shule, na ni vizuri kiongozi kuheshimu mahali alitoka na wale mahali alitengenezewa mpaka akawa engineer. Kwa hivyo hiyo kilomita 3 ambaye Kawaya ameomba rafiki yake fireman, tuongeze tusiongeze? Apewe asipewe? Wangapi wanasema tuongeze hiyo barabara public participation?
Bas, kwa hivyo kwa sababu nimefika hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya, nataka niwahakikishia kwamba hiyo barabara ikifika hapa itaongezewa ifike pale Ulani Primary. Na kuna barabara ya tatu ambaye sasa pia iko na contractor. Kivandini Miseleni iko na contractor. Miseleni Katheka kwa Mwaura iko na contractor. Ya tatu ni ile inashikanisha Kangundo na Mwala, iko na contractor. Na mimi nikimalizana na Kivandini Miseleni, mimi nitaenda kuangalia hiyo ya Kangundo kwenda Mwala tukiwa na Kawaya. One by one. Hakuna mambo ya kufanya siku moja yote, kwa sababu utamu wa njugu ni kukula moja moja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si utamu wa njugu ni kula one by one, moja moja. Kwa hivyo hizo barabara Kawaya ndiye ametafuta na hao viongozi wengine wa Machakos, kwa sababu wanafanya kazi pamoja. Na mimi kama fireman, mimi nawasaidia kwa sababu hata mimi Ukambani ni nyumbani, ni musyĩ. Kũu nĩ mũsyĩ. Kũu nĩ mũsyĩ. Masyĩtwa nĩ Kimanzi wa Kimangau. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Kwa hivyo mimi nikiwa part of the local leaders, pia najaribu kuwasukumia hao viongozi, projects zikikwama, wanakuja kwa mimi kama local leader nawasukumia upesi upesi, na barabara itajengwa faster faster kama gari ya miraa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Iko barabara nimesema Kangundo kwenda mpaka Mwala, we'll come and look for it. Na kuna barabara ingine tunatafuta na Kawaya ya kuunganisha hii Mwala yetu na hii sehemu ya Matungulu, na iko jikoni, iko jikoni, kwa sababu tunataka barabara ya kutoka Kabaa iende mpaka kule Matuu, alafu ivuke iende mpaka Ndonyo Sabuk. Tutafute hiyo barabara, tutafute ile barabara, tuitafute. Na hii Machakos ziko barabara nyingi, wakati hautoshi kuzitaja. Hivi karibuni, mimi naona mbunge wa Machakos Town ako hapa, anaitwa Caleb Mule. Caleb Mule ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Aendelee, asiendelee? Hata yeye ni mheshimiwa ambaye amefanya bidii na ametumia nafasi yake katika urafiki na serikali kutafuta mabarabara. In the next 2, 3 weeks, kuna barabara tumetoa brand new, mimi na Mheshimiwa Mule Caleb akisaidiwa na majirani kama Kawaya. Sisi zote tunaenda timu moja na tumepata barabara ya kutoka Makaveti mpaka kule Ioni. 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 Kutoka Makaveti mpaka wapi? Ioni. So hiyo barabara iko ready, the contractor is on the way. Huyu Caleb amharakishe afike ground, alafu fireman akuje aangalie hiyo barabara. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Si umesikia nimekuja na maneno mazuri? Maneno yetu ya wananchi hapa. Iko mambo mingi. Kuna project kubwa ya maji ambayo tunavuta kutoka mbali sana sehemu za Kiambu, msituni huko, ambayo inakuja moja kwa moja na itasaidia sehemu moja ya wananchi wa Matungulu na Mwala constituency yote itanufaika. The Mwala Bulk Water Project is being delivered here, na iko imebakisha wiki kidogo pipeline iingie sehemu hii ya Mwala. Nimeambia Kawaya afuatilie, already iko njiani, the pipeline is being built as we speak, na ni maji mingi. Serikali ya William Ruto imetoa bilioni 1.7 kutengenezea watu ya Matungulu na Mwala maji ya kutosha, and that project is almost complete, and in another few weeks' time tutarudi na mheshimiwa so that we inspect the laying of the pipeline. Maji ambaye ni ya 1.7 billion shillings na ambaye italeta 5,000 liters of 5 million liters of water Every day, na itafikia katika sehemu ya Matungulu na sehemu hii yetu ya Mwala 100,000 homes. Hakuna boma ambayo itawachwa bila maji. Once that project is we mean business. So in a very short time rais atakuja hapa kwa sababu ya hiyo project ya maji. Hizo barabara zinaendelea, masoko yanaendelea, mambo ya stima tumetoa 1.4 billion shillings in Machakos County to connect an additional 10.8 ama 10,800 homes katika Machakos County tuwawekee stima. Mnajua ya kwamba tumeanza program sasa ya barabara, zile zilikuwa zimekwama tumekwamua, na tuko na pesa sasa ya kujenga barabara mpya. Na mimi nataka kuwashukuru watu ya Mwala, watu ya Machakos, watu ya Ukambani, kwa sababu wakati Mheshimiwa William Ruto amechaguliwa kama rais, hali ya uchumi haikuwa nzuri, na kwa miaka kama miwili na nusu hatukuwa na pesa ya serikali ya kujenga barabara. Pesa yote ambayo ilikuwa inapatikana ilikuwa ya kujaribu kudhibiti hali ya kiuchumi. Mnajua ya kwamba Rais Ruto alichaguliwa siku ile kulikuwa na maandamano ya unga ambayo ilikuwa imefika 250. Tulikuwa tunakazana kuboresha mambo ya kilimo, kuzusha bei ya fertilizer na mambo mengine, lakini sasa tumepata pesa ya ujenzi wa barabara. Na mimi nataka niseme ya kwamba makontrakta wote katika Jamhuri ya Kenya ambao walikuwa na madeni, serikali ilikuwa inadaiwa na makontrakta zaidi ya shilingi bilioni 177, tumelipa zote. We have paid all the pending bills ya road contractors in the country to the tune of 177 billion shillings. And right now, contractors are back to complete some stalled roads across Kenya, ambazo ni 6,000 kilometers spread across 47 counties. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Katika kila sehemu ya Kenya sasa tumerudisha macontractor. We are building 6,000 kilometers of roads which had stalled from 2019, 2020, 5, 6 years ago. Makontrakta walikuwa wamepotea, sasa tumewarudisha, na ndio tunasema Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Vile vile sio hivyo peke yake, sio ile barabara ilikuwa imekwama peke yake. Sasa tuko na pesa ya kuwajengea barabara zetu mpya ambazo tunahitaji hapa Mwala, hapa Machakos, hapa Ukambani na Kenya mzima. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii ni barabara inajengwa, si barabara? Ni lelu, ni lelu, ni lelu. Hii ni barabara. Na hii sehemu hii barabara sio ndefu sana, lakini ni barabara muhimu sana. Ni kweli si kweli? Ndio inaunganisha jamii yetu ya Ukambani na jamii yetu ya Wakikuyu. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ni mandugu? Si sisi ni mandugu? Watu ya Ukambani na Central, si sisi ni jamii moja? Njia ya kuleta umoja sio kuhangaika hapa na siasa ya bure ya mdomo na kiherehere. Siasa nzuri ya kuunganisha jamii ni kufanya maendeleo ambayo yanaunganisha sehemu hii na sehemu ile ingine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Njia ya kushikanisha jamii za Kenya na kudumisha undugu wetu kama jamii ambazo tuko hapa majirani ni kuhakikisha maendeleo inafanywa ambayo inaunganisha this community and the other community. Kwa hivyo hii barabara ya kutoka hapa Miseleni kwenda kwa Mwaura, pesa imetolewa ya kumaliza hiyo barabara kilomita 10 ambayo inagharimu serikali ya Kenya milioni 622. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge barabara ya kuunganisha hapa Miseleni, kuunganisha na tauni ya Katheka, Kutoka Katheka mpaka kwa Mwaura, ndio tuunganishe jamii zetu hapa. Hii barabara serikali imetoa milioni 622, na huyu contractor ambaye amepewa ni yule ambao tumechunguza, ni contractor ambaye anafanya kazi kwa bidii, na hii barabara itamalizika kabla ya ule muda ambao tumeandikiana na contract na huyu contractor. Ile siku tumesema achukue, yeye ametuambia atafupisha huyo muda. Huyo contractor ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Tumeambia tu jambo ambalo tumemwambia ni kwamba kazi ambazo ni za ujenzi wa barabara zote ambazo zinaweza kufanywa na vijana wa sehemu hii, apeane kwa vijana wa sehemu hii ili tuinue uchumi wa Mbiuni, uchumi wa Miseleni, uchumi wa Katheka, uchumi wa mpaka kule kwa Mwaura. Hapo sasa niweke mawe, niweke mawe, ni fire si fire? Wewe contractor Bwana Simba Limited, umesikia. You have done well in other contracts and we hope you'll do well here. Na tunakushukuru vile umetuambia ile muda tumekupatia utafupisha. Ile tunataka utuhakikishie na wewe ni kwamba vijana wa sehemu hii watapata nafasi ya kazi katika huu mradi, ndio wajisaidie, wapate pesa mfukoni, wajenge familia zao. Na Mheshimiwa Kawaya, kwa sababu ndiyo msimamizi wa mambo ya serikali hapa, yeye ndiye atahakikisha hiyo maneno imefanyika. Si nyinyi watu ya Mwala mnatafuta maendeleo? Si mnatafuta maendeleo? Si mnatafuta barabara na maji na stima? Mbona sasa mkubali ati watu wengine wakuje na uchochezi hapa kuwapatia hadithi mingi ya kutoka hapa mpaka South Africa, hadithi ya bure? Na hao ni watu walikuwa na nafasi, hawakutusaidia. Kwa hivyo mimi naomba tukae na tufikirie mambo yetu, mambo ya watoto wetu, mambo ya biashara zetu, mambo ya uchukuzi wetu, mambo ya siasa ikifika, wewe uchague kiongozi kulingana na kazi ambaye amekufanyia. Ni kweli si kweli? Si kiongozi ni kazi? Si kiongozi ni kazi? Rais Ruto akijenga barabara, hiyo maji ifike hapa, stima inaendelea, masoko inaendelea, kuna mtu atakataa kumpigia kura? Si utampigia kura tu automatically. So tunasema kazi iongee. Wacha kazi ya kiongozi iongee. Wale wengine ambao wanapigana na sisi wakifika waseme ajenda yao, waseme ile wametufanyia. Sisi tutasema yetu. Mimi, William Ruto, Kawaya na hao wengine tutasema ile tumefanyia watu ya Mwala, na nyinyi wale wengine museme vile mlifanya wakati mlikuwa na kirauni kwa kichwa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli jameni? Si ni kweli? Sisi kama serikali, kwa sababu nimesikia kuna watu wanatoa maoni, oh, serikali ifanye hivi, serikali ifanye hivi, ndio sijui kuwe nini. Mimi nataka niseme ya kwamba tunajaribu kubalance mambo mengi sana, kwa sababu hatutaki hizo bei ama maisha ipande sana iumize wananchi mpaka wananchi wakuwe na uchungu. Lakini pia lazima tuendeleze nchi yetu, kwa sababu hao wananchi ambao tunapunguzia kodi ndio wananchi wanataka barabara ijengwe. Ni kweli si kweli? Wale wananchi tunapunguzia kodi ndio wanataka tuongezewe stima, tujengewe soko. Mumesema hii barabara ni muhimu. Hii barabara inajengwa na kodi yetu kama Wakenya. Kwa hivyo lazima we strike a balance between the need for us to manage the cost of living, but also the need for us to fund infrastructure and other economic enablers that make our country grow. We must strike that balance. The taxes that you pay is for roads, is for electricity, is for water. Already nimesema maji iko njiani, barabara ndio hii, stima ingine imefika, ingine iko njiani. Hata zile barabara zimebaki Tutaenda kuzianzisha. Hii barabara inajengwa na kodi yenu, lakini vile vile nimesema tutahakikisha kwamba mahali tunahitajika kufanya jambo kupunguzia mwananchi mzigo, tutafanya hivyo. That is how we are going to build our country, kwa sababu we need money to run our schools, school capitation. We need money to build roads. We need money to build electricity installations. But at the same time, we will make sure that wananchi are not affected. And where necessary, we will be making adjustments like the adjustments ambazo already tumefanya. Mimi nimeona vijana wengine wameingia katika wizi wa mabavu, armed robberies, mchana wanaenda wanavunja duka ya mtu, wanachoma gari ya mtu. Jameni, ameteseka siku nyingi, ameomba loan, amejinunulia gari, ameandika vijana katika ile matatu, lakini unamchomea. Ama supermarket, mzee ameenda amekazana, ako na miaka 70 sasa, ako na ka supermarket yake hapo, hana hatia. Yeye hafanyi kazi na serikali, yeye sio rais, sio deputy rais, sio MP. Mnachoma mali ya mtu ambaye hana hatia kwa nini? Na mazingizio ati bei ya mafuta iko juu. Ukichoma supermarket ya mzee hana hatia, gari ya mtu ambaye hana hatia, hiyo itashukisha bei ya mafuta? Hiyo itashukisha bei ya mafuta? Bei ya mafuta itashuka kulingana na hatua ambazo sisi kama serikali tunachukua. Tumechukua zingine na zile zingine hapo mbele tutachukua. Please be patient and express your views peacefully. You can disagree with government, but please be peaceful. Don't burn our country. Hatuna nchi ingine. Usichomee mtu mali yake, usiibie mtu mali yake, usichomee mtu gari yake, usiharibu barabara imejengwa na pesa ya umma. Hii barabara inajengwa na kodi ambayo sisi kama wananchi tunatoa, ukuje uiharibu, hiyo ni kurudisha nchi yetu nyuma, na hiyo sio uzalendo. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Mimi nawasihi vijana na wakereketwa, hii nchi yetu iko na demokrasia, kila mtu ako na uhuru ya kusema vile anataka, na kama hutaki kiongozi fulani, suluhisho sio kuchoma gari ya mtu. Kama hutaki kiongozi fulani, ngoja next year mwezi wa 8 August upige kura ya kutoa huyo mtu. Ama namna gani jameni? Kuchomea jirani yako biashara jameni, sio suluhisho.
Ile shida tuko nayo katika nchi yetu ya Kenya tunaitambua, tunaelewa kwamba tuko na shida ya mafuta, na tusidanganywe kwamba shida ya mafuta imeletwa na Kawaya ama imeletwa na Rais William Ruto ama imeletwa na huyu Kindiki. Hapana, sisi tangu lini tukakuwa ndio Trump? Sisi lini tukakuwa ndio hati ile Iran? Watu wakipigana Iran na US, sasa mafuta ikiwa na shida kupatikana, jamani, inasemekana ni sisi. Hiyo ni uongo mtupu, na niwaambie kwa sababu wanasema hiyo mafuta yote hata iwekwe zero. Shida sio kuweka zero, hapana. Shida ni tukiweka zero, walimu ambao wako hapa, kwa sababu tuko na walimu wanalipwa na hiyo mshahara, hiyo hiyo pesa, watalipwa na nini? Madaktari watalipwa na nini? Watoto wetu watasoma na nini? Let us be reasonable. Let us not be populist leaders. Let us approach this matter with sobriety na tuache kupiganisha vijana wetu. Let us also stop inciting our teens, our youths, our Gen Zs, kwa sababu watu wakipigana, uchumi yetu haitakuwa bora, mafuta itateremuka, shida itaendelea kuwa zaidi. Mungu awabariki sana na tusonge pamoja na William Ruto. Wapi two term, wapi two term?
Thank you. Kimanzi ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni moto si moto? Ni moto si moto? Ni noma si noma? Senior local leader ni fire si fire? Ni fire si fire? Kindiki ni fire si fire? Our future president ni fire si fire? Wapi duru yake? Wapi salamu? Nataka nisikie salamu ya two term ya William Samoei Ruto. Wapi two term? Wapi two term? Wapi two term? Miseleni, Mmeamua? Mmeamua hamjaamua? Mmeamua tusonge mbele? Tusonge na huyu Kindiki. Tusonge na William Ruto. Tusonge na barabara. Tusonge na maji. Tusonge na stima. Tusonge na elimu. Mmeamua? Mmeamua tukatae pang'ang'a. Tukatae siasa duni. Tukatae siasa ya ukabila. Mumeamua tukatae siasa ya kugawanyisha Wakenya, siasa ya kuchochea Wakenya. Mumeamua tukatae suti kombo. Mumeamua tukatae mdomo bila maendeleo. Wapi ambao wameamua? Nione two term, nione two term, nione two term.
Alo, alo, Miseleni hoye! Kumbe mumekuja. Hii yote ni upendo. Pabe wia waya. Wivo, wivo.
Wivo. Wivo.
Ketha ve wia wa Kawaya mbikange yu, mbikange yu. Pabe wia wa William Samoei Ruto.
Hey.
Kama iko nionyeshe hivi.
Tuta.
Mimi, Mheshimiwa Deputy President Professor Kithure Kindiki, mimi sina mengi. Nimeona watu wa hapa ni watu wa two term. Si ndio? Kama ni two term, nionyeshe two term. Two term! Ni two term. Sasa kuna watu wengine nasikia wanasema hivi. Wanasema ati wako kadi. Ule najua ako kadi ni William Samoei Ruto na Professor Kithure Kindiki. Wale walicheza cards. Unaekaga cards hivi, unaeka hivi. 2027 ikifika saa ya kupiga kura, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto atatoa card. Awaambie card moja ni hiyo, Miseleni, kuma Miseleni nginya kwa Mwaura wa. Awaambie, sasa nimetoa kadi ya Miseleni kwa Mwaura. Wao watatoa nini? Watatoa nini? Kweli hao wako kadi? Nani ako kadi? William Samoei Ruto na Professor Kithure Kindiki. Itakaa kaa kidogo, akuje hapa. Wakuje, rais akuje hapa. Atoe kadi ya Miseleni kwenda Kivandini. Wao watatoa kadi gani? Watatoa kadi gani? Nani ako kadi? Ruto si ndio ako kadi? Kama mnasema Ruto ako kadi, nionyesheni two term, two term, two term. Na sasa hii upendo yote, rais wetu anatupenda. Sisi tutapendwa hivi na sasa tumlipe na mabaya kweli?